So hapa kuna story yenye ina trend sana, story ya mtoto wa Mulamwah na Ruth K. Na Ruth K ametoka nje akasema huyu mtoto wa Mulamwah Calvin, mtoto wake amekuwa akilia for the last 8 days continuously na halali hakuli, like imekuwa ngori vibaya sana, na anashangaa ni nini, kwa sababu ameenda mpaka kwa zile the best hospitals na nothing is happening, like anaambiwa mtoto kila kitu iko sawa, lakini mtoto analia usiku na mchana. So anauliza shida inaweza kuwa ni nini? So according to vile mimi ninajua culture ya Waluhya na Mulamwah ni Mluhya. Once umepata mtoto na Mluhya, haufai kuenda na huyo mtoto, unafaa uache huyo mtoto kwa baba yake, kwa sababu kuna mambo yenye Waluhya huwanga wanafanya ku make sure huyo mtoto akienda allegedly hata survive kama tena na mama yake, na akibaki na baba yake, like maisha itaendelea kuwa mzuri na ataishi vizuri kabisa. And hii imekuwa culture ya Waluhya for a very long time, and basically this could mean that in as much as vile madaktari wanaona hakuna shida, inaweza kuwa something to do with the culture. Inamaanisha Mulamwah amefanya maneno pale hivyo ndio Ruth K arudishe mtoto wapi? Nyumbani. What do you think about this? Wale Waluhya wenye wanajua hizi story, si mtuambie hapa kwa comment section, kwa sababu hii ni kitu yenye mnafanyanga. This is how you do it. Mtoto wa Mluhya haendangi na bibi, anabakingi kwa kina mzee.